Manzi wa Coast.
Yeah, na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Samson.
Samson.
Frank.
Samson Frank.
Yes.
Mbona uwe na majina mawili ya kizungu ukose majina yake ndani ndani? Mwanzo lazima uwe na jina yako ila lugha yako.
Well, my parents walijaribu.
Ni wazungu.
Well, my father ametoka labda Portugal. He came with the name Frank.
Mhm.
My mother naye ni ametoka hapa Nyeri. Now, yes.
Sasa ukachukua rangi ya mama eh? Ah, si nilikuwa nadhani labda nywele zitakuwa za nini? Nywele zitakuwa za kipochi. Ulisema nini hiyo jina?
Portuguese. Yes.
Hapo naye nisije nikajuma mdomo tena niking'ang'ana.
Don't worry, don't worry. Everything will be fine.
Aha. Ah, ni vizuri.
Yeah. So, what do you do for a living?
For me, mi ni manager.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, mi huwa na manage wasanii. Yeah.
Oh, really? Do you like it?
Of course I do because hiyo ndo kitu ambayo huwa nafanya kwa maisha yangu. Ushapata?
Okay.
So lazima nipende kazi yangu.
So you're good in business and that. Eh?
Yeah, of course. Mbona nikose?
Ah, you see, maybe you some English. If you learn some English, you'll do much better, and I'll take you out someday, and maybe you can meet very big people outside there.
Lakini wajua sasa mimi ni Mwafrika. Na Waafrika wote kabila yao, lugha yao ni ya taifa ni Kiswahili.
Ah, okay.
Sitong'ang'ana kuongea Kizungu wakati Kizungu ni ya wazungu.
Okay.
Ushapata?
Okay. Ah, saa si hata ukule ugali kidogo, eh?
Aha.
Umeshiba. I tried, nimejaribu kukuwekea.
Ah, siwezi nikajifanya nimeshiba wakati najua nina njaa nayo una nini?
Eh, sasa unaishi wapi wewe?
Mimi naishi ni Mombasa.
Aha.
Ndo nimefika leo asubuhi, nilichukua gari za usiku, nikafika asubuhi.
Aha. Umetoka Mombasa ili ukuje unione?
Yeah, kuja kutafuta mwanaume ambaye atanifurahisha. Yeah.
Ah, I hope kwenye tumefika sio pabaya.
Mm.
Mm. It's okay, it's okay. Usijali lakini. You have hujaniuliza kunihusu mimi. Eh? You know I want to tell you something. Maybe after this you'll enjoy.
Okay. Basi kwako wewe unafurahishwa na mwanamke ambaye anakaa aje? Ama ukiniangalia hivi nakaa vipi?
For starters, I like your hair. Eh? Seems like Moses alipitia hapo akafinya akaweka Red Sea. Yeah. Is it true? And yeah, it's very pretty.
Oh, thank you.
Maybe you can come. I can draw you with my graffiti somewhere up town.
Oh, unafanya kazi ya kuchora eh?
Yeah, graffiti, yes, and also a businessman.
Ah, vizuri.
Yeah. Would you like to come see some of my photos someday?
Yeah, naweza nijaribu pia kuangalia.
Mm-hmm.
Nione kama itakuwa kama ni nzuri pia unichore.
Mm-hmm. Mm.
Hata nikiangalia hivi uko sawa.
Yeah.
Mhm.
I'm from Portuguese, my father. Oh, I told you that before.
Ya father.
Yeah?
Ya, ulikuwa ushaniambia. Sasa tukizaa mtoto na wewe tunazaa mtoto Mportuguese ama tunazaa umesema Mnyeri?
Well, Nyeri, Portuguese, and Coast. Would you love that?
Mm.
Yeah? Atatokea akiwa something beautiful.
Something beautiful.
But before tuanze kufikiria story ya watoto, wewe unaweza nisaidia aje kimaisha kama kifedha?
Okay, for me
Tunaweza saidiana aje? Because I'm trying to do graffiti all over Nairobi. I want to be a big star.
ni vizuri kama unataka kuwa star.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sasa wajua kwa maisha ni kusaidiana.
Yes.
Utoe nusu, mimi nitoe nusu, tusaidiane kimaisha.
Yeah.
Si ati ifike mahali ati kuna kutegemea unanitegemea.
Okay.
Mwanzo mimi nikipata ambako kama unanitegemea, subutu ndo nakuacha sasa hivi.
Uh-huh. But I thought that was love. Hiyo ndio mapenzi huku nje, si ndio?
Yeah, lakini mapenzi unajua pia ni tabia. Action speaks louder than words. Wazungu wanasema hivyo, nasikia unaongea kizungu sana.
Yeah.
Yeah, vitendo huwa zinaongea.
Okay.
Sasa wewe saizi ati mimi niko tuko nawe kwa nyumba, alafu ati sasa nakufanyia kila kitu, ushapata?
Mm-hmm.
Hiyo sasa si ni upumbavu lakini.
But
Hata kama ni wewe sahihi, upate mwanamke ambaye anaketi chini toka asubuhi mpaka jioni.
mm-hmm. Uh-huh.
Hafanyi chochote, haendi kokote.
Mm-hmm.
Mpaka zile nguo zako hafui.
Mm-hmm.
Maybe anamtafuta maid kule nje akuje azifue zile nguo. Unajua yule mwanamke utachoka naye? Labda utakaa naye mwezi mmoja tu.
Why? But see,
Because maybe wewe ni hustler, lakini ukishasema wewe ni hustler, unang'ang'ana pia wewe. Unataka kuwa superstar. Maybe utapata pesa, maybe saizi huna ama unazo. Lakini mwanamke ambaye anaketi tu, hafanyi chochote, hakusaidii na lolote kwa maisha.
that's the beauty. That's hiyo ndio wewe unaweza penda, eh? Kukaa kwa kiti, una relax, unagojea mfanyikazi akuja kuosha vyombo.
Au kwa hivyo akuoshe mpaka miguu.
Everything, eh? Miguu pia nioshwe.
Ah, kwa hivyo pia unaoshwa lakini.
Mi nikitaka bibi lazima ninawishe mkono na miguu pia.
Ah. Hakuoshi mwili mzima.
Ah, mwili akitaka kuniosha pia siwezi mind. Yeah, you know.
Ah,
So, maybe kwa sababu mimi nafanya graffiti, Pesa ni muhimu sana kwangu for the paints, and also nataka mwanamke ananiandikia proposal vile anataka ili tuweze kupatiana kwa serikali because sitaki kufanya hii rejareja ya kutoka Coast. Kwanza Coast kuna barabara hiyo imejengwa vizuri na ukuta vizuri.
Yeah, coast kuko sawa kabisa.
Because mi nitakuja huku sasa nichore, I'll do something fine, something great outside there. Eh?
Kwa hivyo unaweza ukanichora kila mahali.
Kila mahali ukikubali tu be my lady.
Mm. Mm. Wow, that's nice. Sasa mimi ngoja nikuulize, ukiwa hivi una michoro michoro kwenye mwili kama tattoo?
Yes, why not?
Wow, that's nice.
Lakini ilifutika jana.
Ah.
I tried with a biro some time back.
Ah. Bairo tena.
Yes, it was a good tattoo.
Kwani ni ngoma ulikuwa unaandika? Mwanzo unaandika kwenye mwili wako?
You are funny, eh? Hebu kula kwanza because chakula yako itapoa. Umesema hii sukuma hutaki? Umeita maua.
Hizi ni mboga za majani ndio, lakini
Hai ikiwa majani na hii utaita nini?
haya ni maua
Maua. Ah, okay.
ya kurembesha nyumba.
Oh, okay.
Mhm.
Us in Portugal, when we were dealing with farms when I was a kid, my father used to work in a farm, eh?
Mm. Mm. Mm.
So we used to call it sukuma wiki. In Portugal, it's called sku.
School.
Yeah. So
Alafu salamu za huko kwenu ni?
hapo napo I came back to Kenya when I was a little kid.
Okay.
Nilisahau hizo salamu. Lakini nitakukumbusha, eh?
Utanikumbusha pale baadaye.
Nitakuangalia hata ni kama uko na bundles uniangalie uniashie hotspot.
Ah, siwezi nikakosa bundles nayo. Lakini kwa saizi si mimi nataka nikuone, nikuangalie, tujuane.
Ah, okay.
Ni kama utanieza ama hutonieza ama utaniona mimi labda mkubwa kushinda.
I hope you like what you see.
Yeah, you look nice. Sasa sijui height ndo na sijakuona vizuri, je, nimekuona kama umeketi.
Ah, okay.
Sijui kama ni mrefu ama ni mfupi. Mwanzo watu wafupi nao. Ah, balaa tayari.
Lakini labda tuache tumalize hapa tuone kidogo, naweza refuka kidogo tu, eh?
Ah, mwanzo watu wafupi jamani.
Utaipenda hapo. Ah, sio mimi sio mfupi.
Siwezi.
Huko Nyeri pia tulizaliwa watu wafupi.
Okay, sawa basi. Ila sasa mimi ukiniangalia hivi umesema umependa nywele.
Nywele yako iko sawa.
Ehe, na nini nyingine?
Iko chonjo chonjo.
Sura iko sawa?
Sura iko sawa na hiyo tattoo.
Wow, nashukuru.
Una tattoo ngapi kwa mwili?
Na kadhaa nimechora nyingi, hata nikianza kukuonyesha sasa zingine utaona labda kama ukishanioa tukiwa kwenye tukiwa kwenye mahaba.
Ah, oh. Lakini hata sasa ningetaka kujua ili nijue. Eh.
Ami na tattoo nyingi kwenye mwili wangu, karibu mwili mzima na tattoo.
Ah.
Yeah.
You're a Muslim?
Yeah. A Muslim, lakini Muslim ni dini, ile tu ni dini peke yake.
But oh, okay.
Chakula kiko sawa, lakini sasa ni vile unajua sisi tumezoea kutumia mkono.
Oh, iko sawa, lakini sasa hapo
Lakini kwa vile tu sasa unajua hapa sasa nimekuja nini, siwezi nikakuja kujiaibisha na mikono.
una wet wipes?
Ah, nimebeba lakini iko kwenye bagi yangu.
Ah, okay.
Yeah.
Maybe lakini sasa unajua umekula pork.
Ah, ah, si mimi najua nini?
Yeah.
Najua nyama. Kwani mimi ni mpumbavu? Hata kama sikusoma najua nini? Najua nyama nayo.
Nimeona wewe sio pumbavu, eh.
Aha.
Ah, that's very nice.
Ama hutaki nile, unataka ule yote?
Kishiba pia ni sawa, unaweza nigawia kidogo.
Ah. Sasa kwa nyumba utakula mpaka watoto wewe.
Ah, mi pia mi hukula peke yake, bibi na chakula yake.
Ah. Ah, vizuri.
Appetite.
That's nice.
Hiyo ndio mzuri sasa hapo.